Ya mwamba. Akasema tena jambo lingine, na kila asikiaye maneno yangu haya asiyafanye. Na mimi ndio maana nimeanza kwa kuwataka msikie maneno yote nimesema kwa siku zote nimesema yamefanya nini kwenye maisha yetu. Nimeanza vile kwa sababu najua nataka kusema hili neno. Haleluya! Sasa sijajua picha tuliyopata, kila mmoja moyoni mwake atafakari mambo lakini akasema mtu asikiaye maneno yangu haya asiyafanye amefananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mafuriko yakaja, pepo zikavuma, na mvua ikanyesha, zikaipiga ile nyumba ikaanguka, na anguko la hiyo nyumba ikawa anguko kubwa. Ikaanguka nyumba ile, anguko kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao mmefuatilia mafundisho yangu ya ibada ya asubuhi Jumapili ya tarehe ngapi ilikuwa? 12, tarehe 12. Bwana Yesu asifiwe sana. Tarehe 12 nilizungumza, Mungu anamwambia Musa, Musa akiwa kwenye changamoto kubwa, Musa amevunjika moyo, Musa yuko kwenye kukata tamaa, watu anawaongoza wamemvunja moyo, wamemkatisha tamaa, wanataka kurudi Misri, wametengeneza ndama, amechukia, ameumia, anamwambia Mungu maneno kadhaa tuliyosoma, sirudii hayo. Na mwisho amemwambia, naomba unionyeshe utukufu wako, baada ya Mungu kumhakikishia kwamba watakwenda wote, maana Mungu alisema mwanzo kwamba hatuendi pamoja. Musa akasema, nionyeshe utukufu wako. Mungu akamwambia, nitapitisha wema wangu mbele zako na kutangaza haki zangu. Musa katika hoja zake akiendelea, Mungu akamwambia, hapa karibu nami kuna nafasi. Haleluya! Hapa karibu nami kuna nafasi, na nafasi hii ni mwamba. Nafasi hii hapa karibu nami ni mwamba. Kwa hiyo wewe utakuja, utasimama hapa karibu nami, utasimama juu ya mwamba. Haleluya! Yesu anazungumza, kila mwenye akili anajenga nyumba yake juu ya mwamba. Musa alikuwa kwenye changamoto, kwenye mapito magumu. Hapa anasema mapito magumu, mvua imenyesha, mafuriko yakaja na pepo zikavuma. Huo ni msukosuko mkubwa sana. Haleluya! Unajua, kukiwa hakuna mvua wala upepo wala dhoruba, jua tu linawaka, kila nyumba ni nzuri. Tunakwenda pamoja. Jua linawaka, kila nyumba ni salama, kila nyumba ni nzuri. Ni jua tu linawaka, hakuna upepo, hakuna mvua, hakuna mafuriko, kila nyumba ni salama, kila nyumba nzuri tu. Haleluya! Nyumba zinatofautishwa na upepo. Upepo ndio unaangusha kuta, upepo unaezua mapaa. Haleluya! Nyumba zinatofautishwa na mafuriko. Zipo zinasombwa tu zote, zipo ambazo mafuriko yanapita, nyumba iko vile vile, yanaiacha.
Wakristo, kama hakuna msukosuko, wote tunaweza kudhaniwa ni wa kiroho. Haleluya! Kama hakuna msukosuko, wote tunaweza kudhaniwa tumemshika Yesu. Sawa sawa. Kama msukosuko haupo, wote tutadhaniwa tumemshika Yesu. Kama hakuna msukosuko, wote tutadhaniwa tuna imani. Kama hakuna msukosuko, wote tutadhaniwa ni watakatifu. Lakini msukosuko ukitokea, ndio unajua waliokuwa wamemshika Yesu na waliokuwa wanaendeamo. Kiswahili cha kwetu Mwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Msukosuko ukija, ndipo tajua waliokuwa wamesimama kwa imani za kwao na waliokuwa wamesimama kwa imani za watu wengine. Tawajua msukosuko ukitokea, utajua waliokuwa na imani zao na utajua waliokuwa na imani za watu wengine. Msukosuko ukitokea, ndio unajua waliokuwa wameokoka na waliokuwa hawajatenda dhambi, kwa sababu mambo ni sawa, ni salama. Kuna watu mambo yakibadilika, msukosuko tokea, anaona njia ya mlango wa kutokea ni dhambi. Haleluya! Nipate hela, nipate nini, nipate nini. Jina la Yesu libarikiwe. Msukosuko ukiwa haujatokea, utajua watu wote wanamcha Bwana, lakini ukitokea tutagundua wanaomlaumu Bwana na wanaokata tamaa na wanaokusema bora kutokuokoka, bora nilipokuwa sijaokoka. Wanatokea msukosuko ukitokea. Kama hakuna, wote wameokoka na wote wokovu ni mzuri na wote wokovu ni wa baraka. Msukosuko ukitokea, utakutana na watu wanasema afadhali nilipokuwa sijaokoka. Haleluya, haleluya! Bora kutokuokoka, bora niache wokovu. Haleluya, watu wa Mungu. Ndicho anachosema huyu Bwana Yesu, anasema mwenye akili anajua kwamba si wakati wote jua linawaka, kuna majira yatakuja jua litawaka. Wanajenga nyumba ambayo ameandaa nyumba yenye uwezo wa kustahimili mazingira yote. Anajua anajenga nyumba, kuna siku kitakuja kimbunga. Haleluya! Kwa anajenga nyumba kijua hii nyumba anaijenga sasa hivi kwa jua linawaka, mazingira yako sawa, lakini pia kuna wakati kimbunga kitatokea, je, nitakuwa bado nina nyumba? Lakini ukijenga huu unaangalia kiangazi tu, unajenga nyumba ya kiangazi, ufikiriki kuna nyakati na majira ya kimbunga, utajenga kila mwaka. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Lakini anayejenga anazingatia kwamba anajenga nyumba sasa hivi ni kiangazi, lakini pia ni nyumba inayotakiwa iwepo hata kimbunga kikitokea. Upepo ukija itasimama. Tunapookoka ndivyo tunavyookoka. Haleluya, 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 watu wa Mungu. Niliwahi kuwashuhudia hapa siku za karibuni, ilikuwa Sunday school, wengi walikuwa hawajakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tafsiri za kuchangia kwenye Sunday school ilikuwa kuita namna yangu ya kuokoka, kuwa maisha ya kila siku, kitabu ya ibada ya maisha ya kila siku.
Kanisani. Sasa mvua imenyesha, tumeshapita miaka miwili tunaenda kanisani. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaenda kanisani, hatujui kama mvua imenyesha au haijanyesha. Inyeshe tunaenda, haikunyesha tunaenda. Haleluya! Hatujui, hakuna miamvuli. Napata janja la kuoka, naweka hapa nje, tunafanikia tu kukinga nywele, lakini viatu vilikuwa vizuri kabisa, sana sana kwenye nywele hasa ndio inakuwa inaleta nyumbani, haikujengi moja kwa moja kichwani, haujengi vinginevyo, nalowana tu na shughuli zake kama kawaida. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda Sunday school lazima, mvua imenyesha Sunday school lazima naenda, na yeye mwenyewe anaelekeza ibada kwamba anapiga ibada ile watu wazima wamemaliza, wanashuhudia vitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati wananishuhudia wale, sio kwamba nilikuwa nashuhudia mambo nisiyoyajua, mimi nilikuwa nayajua tena nayaamini, si tu kwamba nayajua, nayaamini, lakini sitaki kuokoka. Kwa hiyo natengeneza ubishi tu wa kiimani. Walikuwa wananishuhudia sana rafiki zangu wameokoka, alafu na mimi mbishi, nafanya ubishi tu, najua kwa sababu hali ya kutokuokoka haikuwemo ndani yangu, nabisha. Lakini siku moja nikawaambia sasa, imetosha, kubisha imetosha. Haleluya, naokoka. Nikawaambia mimi naelewa kila kitu, wala sihitaji mtu aniongoze sala ya toba. Mimi najua kutubu, nilifundishwa kutubu tangu mdogo, najua kuacha dhambi. Haleluya, najua kufanya maamuzi ya kuacha dhambi, najua kufanya maamuzi ya kuokoka, najua kufanya maamuzi, najua kufanya toba ya moyoni mwangu, najua wala sio ya kuongozwa. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, najua kusema Bwana Yesu mwenyewe, nikimaanisha nasema Yesu. Haleluya, nisamehe dhambi zangu, mimi najua na dhambi zenyewe nazijua. Haleluya, nikaambia leo naokoka. Kwa jana tumemaliza program za madarasani, Nilikuta msafiri huko PAG kwa rafiki yake, kaenda huko PAG kwa rafiki yake, akamkuta wako wachungaji wawili wa PAG na wa kwetu, wakatuombea wote wachungaji wawili, na mimi nilikuwa na rafiki yangu miongoni mwa wale walionishuhudia, na yeye alikuwa hajajazwa Roho Mtakatifu, tulipelekwa pamoja kule, tukaambia sasa wanatulea wawili, na sisi wote tukakujaza. Haleluya! Wakati naombea wakawekea mikono tujazwe Roho Mtakatifu, rafiki yangu akajazwa Roho Mtakatifu, akamsikia ananena kwa lugha amesikia. Mimi nikagoma, na mimi sitaki kujifanya mambo ya kujifanya siwezi. Na mimi nataka nisikie inakuja kweli. Haleluya. Nikagoma mpaka mwisho, wachungaji akaweka mikono, sema Bwana Yesu, sema asante Yesu, nikakataa. Nikatoka mimi. Haleluya. Kaenda chuoni shuleni. Shuleni kumaliza ukoo saa 12, kabla ya kwenda kwenye chakula, nikafungua mlango wa pili laboratory, maabara ya kufikia. Walikuwa wameniamini sana, maabara, yaani maabara nikaingia, fungua, nikaingia, kafunga mlango, kaenda mbele ya shule kwa ndani, nikapiga magoti, naanza kumwambia Mungu ajaze Roho Mtakatifu, ajaze Roho Mtakatifu, yaani kunena kwa lugha bila kuwekea mkono na mtu na wala bila kuomba kwa muda mrefu. Nianza sentensi ya kwanza, ya pili, ya tatu, nikaja lugha sijui, alafu ile nguvu ndio imeshukia, naanza kuinena sielewi vizuri, ni kama maji fulani, kama maji fulani sijui, nisikia nguvu imeshukia, alafu nguvu kama kavuguvugu fulani kakaniingia mwili mzima ndani, nasema Kiswahili kinakataa, nasema lugha zingine, nikajazwa Roho Mtakatifu. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo hayo mambo yote niliyasema kwa sababu gani? Ukiokoka alafu ukawa Mkristo ambaye ni wa hali ya aina moja, hali ya hewa ya aina moja, maisha laini mepesi, usijiandae kwa maisha mengine ambayo siku nyingine yana upepo, yana dhoruba. Kadhani umeokoka, kumbe umeegemea wokovu wa mtu mwingine. Haleluya! Siku ya dhoruba husimami, siku ya mapito husimami, ushuhuda unakuya hapo. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa miaka niliyokaa kwenye wokovu nimewashuhudia na ujasiri na sina shida kwenye hilo, sijawahi kukosa ibada miaka 45 sasa, mimi na miaka 45 niliokoka kwa mwaka 1980. Jina la Yesu libarikiwe. Sina shida na ibada halafu mimi umenielewa? Hata kama nimesafiri huko nilikoenda, muda wa ibada ukifika, natafuta kanisa linalopatikana jirani, kaenda kusali. Yaani siwezi kuacha kwenda kanisani. Haleluya, siwezi kuacha. Mtu mwenyewe safiri nilikuwa nimekuwa mtu wake na niliamini pia haikuwa majaribu kwangu kwamba kwa imekuwa jaribu sijui nini, imekuwa jaribu halafu niko kanisani hata yaani kuita kwamba sijaenda kanisani ni kusudi, but Mungu pia Mungu akatujalia neema ya kuwa Majaribu. Maana yake nguvu inakusaidia siku ya majaribu ushinde, ile tabia ya maombi unayokuwa nayo wakati hakuna majaribu. Na kuna watu wana aina ya wokovu ambao maombi yanaamshwa na majaribu. Haleluya, narudia tena, kuna watu wana aina ya wokovu ambao ila amke kuomba anaamushwa na majaribu. Hakuna majaribu, raha mstarehe. Jina la Yesu libarikiwe. Kuacha kulala kitandani akakesha akiomba, anaamushwa na majaribu. Vinginevyo hakuna majaribu, kitanda, blanketi, mpaka mzima. Ukiona amenyanyuka, kuna presha inamsukuma huku nyuma, kuna shida imempata huku nyuma, ndio maana jinsi amekazana, kumbe kuna jambo linamsukuma. Na mara nyingi nguvu ya namna hiyo haitoshi. Watu wa hivyo wanaishia kushindwa, likivuta likivuta, akianza kuamkaamka wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, akaona halikatiki, likamaliza mwezi miwili mitatu, mwaka, ameshaanguka huko. Basi maana yeye alianza kunyanyuka haraka haraka akidhani maombi yake atamtisha shetani, ikakaa wiki moja imeisha. Hapa anashangaa mwaka. Haleluya! Anaanza kusema Mungu uko wapi? Mungu mbona uliruhusu? Mungu jina la Yesu libarikiwe. Kwa sababu hakutengeneza stamina mapema, hakutengeneza stamina mapema, hakutengeneza nguvu ya kumsaidia kusimama mapema, hakujifunza kupigana wakati hakuna vita. Kwani wanajeshi wanajifunza kupigana wakati wa vita? Wakati wa vita wanaenda wanajua kupigana. Mafunzo yanafanyika kukiwa hakuna vita. Vita vikitokea, wanaenda tayari wanajua kupigana. Sasa unasubiri kujifunzia vitani kupigana? Haleluya! Ni jeshi gani nashinda kwa kupeleka wanajeshi wanaoenda kujifunzia vitani? Ni jeshi gani naweza kushinda vita kwa kupeleka vitani wanajeshi wanaoenda kujifunzia huko? Ambacho ndicho Wakristo wengi wanafanya, wanataka wajifunzie vita vitani. Vita tunajifunza kukiwa hakuna vita. Haleluya! Nguvu ya vita tunaikusanya kukiwa hakuna vita. Ujuzi wa vita tunaukusanya kukiwa hakuna vita. Haleluya! Unafanya vita, sisi tunapigana vita na hatuna vita. Haleluya! Mungu atusaidie angalau mwaka mmoja. Mafunzo ya kupigana nilionjaonja, siwezi kujiita mtaalamu sana wa vita, lakini angalau taaluma nilionja. Jina la Yesu.
Ajenda ya jihadi kuliko kuna subira kupige kwanza halafu uje hapo, lazima ungekalia vita. Haleluya! Kwenye vita ukiwa ni aina ya askari ambaye unangoja upigwe kwanza ndio jihadi, utakufa. Wengine akaanza kushambulia akiwahi shabaha moja kwa moja, kwa Irani. Siku ya kwanza kulipigwa kaenda, wengine wanaanza kushambulia wakaanza na mkuki. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya kwanza vita tarehe 28 mwezi wa pili, wanapiga tu la kwanza linaenda na mkuki. Kwa hii kusubiri wakushambulie kwanza ndio jihadi, hakika atakupatia sababu ya kufa kwa watu. Jina la Yesu libarikiwe. Jifunze kujua kupigana. Maandiko yanasema Yesu ni mwamba wangu, anafundisha mikono yangu vita na vidole vyangu kupigana. Haleluya. Ahimidiwe mwamba wangu na Bwana wangu, anafundisha mikono yangu vita na anafundisha vidole vyangu kupigana. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa unajifunza kupigana mapema, unajifunza kutumia mamlaka ya kiroho mapema. Ukiwa mapema, shetani unatafuta nini kwangu? Shetani maswali ya kwanza anatafuta. Shetani, mimi nakutafuta nini? Bwana Yesu atakupiga naye maswali hajibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yaani rafiki huyo namuuliza unatafuta nini? Unataka mjadiliane? Hana mpango wa kujadiliana. Sijui nimekosea wapi, sijui nimekosea nini, huyu utajua mwenyewe. Mimi ninapigana. Bwana Yesu. Yesu akasema mwenye akili atajenga nyumba akijiandaa kwamba kuna siku ya mafuriko. Tunakwenda pamoja? Mwenye akili atajenga nyumba akiwa na jua kuna na siku ya mvua yenye mafuriko na upepo. Anajenga nyumba iliyoandaliwa kustahimili mafuriko. Asubiri mafuriko yaje yaanze kusema tujengeje sasa, imeshaenda. Anajenga nyumba ambaye hakuna mafuriko, lakini anajenga kana kwamba anajua mafuriko yatakuja. Hakuna upepo wala kimbunga, lakini anajenga akiwa anajua kuna siku kimbunga chaweza kuja. Anajenga nyumba kwenye msingi imara, kwa sababu anajua sasa hivi hakuna kimbunga, lakini chaweza kuja muda wote. Haleluya! Kwa anaandaa nyumba yenye uwezo wa kustahimili kimbunga kama kitakuja. Kwa kuja hakuna hasara, lakini na nyumba inayoweza kustahimili. Mwamba ule ni Yesu akisema, asikiaye maneno yangu na kuyafanya amefananishwa na mwenye akili aliyejenga juu ya mwamba. Anazungumza Yesu. Haleluya! Yesu aliyesulubiwa. Biblia inasema tunamhubiri Kristo naye amesulubiwa. Kwetu sisi ni nguvu ya Mungu na ni hekima ya Mungu. Unaposema akili ya kujenga iko kwa sababu Kristo mwenyewe ndiye anaitwa hekima ya Mungu. Sawa?
Jengeka au naongea tu alafu tunabaki wale wale? Subiri siku ifike tumalize kitabu. Haleluya. Anasema tena katika Korinto wa kwanza sura ya 2. Haleluya. Kuanzia mstari wa 11, hatukupokea roho ya dunia, bali atokaye kwa Mungu. Kwenda mpaka 16, na kusudi tupate kuyajua yaliyofichwa na Mungu. Nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima za kibinadamu. Haleluya. Bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Mwanadamu wa tabia ya asili hawezi kuyapokea mambo ya Roho Mtakatifu, kwa sababu kwake mtu huyo mambo hayo ni upuzi, wala hawezi kuyapokea kwa sababu yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Naelewa vizuri? Kwa mimi napofundisha hapa, ukiona inawawe vigumu kuelewa, moja sababu tabia ya asili. Mwanadamu wa tabia ya asili hawezi kuyapokea, kwa sababu kwake huyo ni upuzi, na wala hawezi kuyapokea kwa sababu yanatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Haleluya. Kwa sisi tunanena tukifasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Tunafasiri mambo ya rohoni kwa kutumia maneno ya rohoni, na mwanadamu wa tabia ya asili yanamshinda. Ndio maana tunaongea kitu kinaitwa kufanywa upya nia, kufanywa upya nia, mtajenga yaliyoharibika ikiwa hujafanywa upya nia. Jana Mungu Ndani ya utu wa ndani, mwombe Roho Mtakatifu afanye utu mpya ndani mwako, ndani ya maisha yako, ndani ya nia ya ndani. Roho wa neema afanye utu mpya, akutilie utu mpya, akutilie mtu mpya. Naomba tusogee, tusogee, tusogee mbele. Ramashaka yabosaka yamashaka rabosaka. Na kama hujawahi kujaza Roho Mtakatifu, mwombe Mungu jioni ya leo akujaze Roho Mtakatifu. Na kama ulijaza Roho Mtakatifu lakini hali ya kukaukiwa ikakutawala na hali ya kukosa mabadiliko ya nia ya ndani, pia Roho Mtakatifu akakosekana, mwambie alete mabadiliko ya kweli. Roho Mtakatifu yupo, Roho Mtakatifu yupo kwa walio tayari, yupo kwa wanaohitaji, yupo kwa walio na njaa naye. Mwite Roho Mtakatifu, mwite Roho Mtakatifu, mwite Roho Mtakatifu, mwambie Roho Mtakatifu, naomba unijaze. Mwambie Roho Mtakatifu, naomba unijaze.
Nijaze leo, nahitaji nia ya Kristo, nahitaji kuwa na nia ya Kristo. Nataka kujenga sasa, nataka kuinuka kwenye ujenzi, kujenga iliyobomoka. Nahitaji nia ya kweli, nia ya Roho wa Mungu, nia ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Ramashaka ya boseke yamataka raboseke yamashakorabagatekaseke yamashakaraboseke. Fungua macho yako, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, sema ita, ita, mwambie Bwana Yesu, niko hapa mbele zako na unibatize leo kwa Roho wako Mtakatifu. Yeye alisema anamtoa Roho wake, hatoi kwa kipimo. Anasema yeye aliyetumwa na Mungu huyanena maneno ya Mungu, kwa sababu yeye hatoi Roho wake kwa kipimo. Nami naomba achie Roho wake na aje pasipo kipimo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kama nena kwa lugha, endelea kunena kwa lugha, na kama hujanena kwa lugha, endelea kumwita Yesu. Ukiona lugha inabadilika, ujue amekuitikia, ujue amemimina juu yako, ujue amemimina juu yako, ujue amemimina juu yako, ujue amekumiminia Roho Mtakatifu. Mashaka ya baba yamashakaraboteka yamashapokoryababaseke yamashapokoryababaseke yamashakoryabagasekaraboseke yamashakorabagateka yamashakaraboko yabagaseke yamashapokoryabagatekaseke yamashapokoryabagatekaseke yamashapokoryababaseke yamashapokoryabagatekaseke yamashapokoryababaseke yamatarabokoryabagasekerebo. Katika jina la Yesu, Roho Mtakatifu miminika, mimina Bwana, mimina Bwana, mimina Bwana, mimina Bwana, mimina Bwana, mimina Bwana, mimina kipawa cha mbinguni, mimina kipawa cha mbinguni, mimina kipawa cha mbinguni, mimina Bwana, mimina Bwana, wamiminie Bwana, wamiminie Bwana. Yesu, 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 Lord, mimina nguvu za mbinguni, mimina nguvu za mbinguni. Mapepo achilia, mapepo toka, mapepo toka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Yamashaka ya baba yapakaraboseke, moto Roho Mtakatifu, moto Roho Mtakatifu, moto Roho Mtakatifu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu za Roho Mtakatifu, pokea nguvu za Roho Mtakatifu. Yamashaka ya baba yamandaraboseke yamakashako ya baba yapakarabotekaseke yamashaka ya baba. Enda kumwita Roho Mtakatifu kama hujanena kwa lugha, ita, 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 anakuja, anakuja, anakujaza, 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 anakujaza. Mungu hana upendeleo, Mungu hana upendeleo, Mungu hana upendeleo. Anakujaza, anakujaza, anakujaza. Pokea Roho mema. Ramashaka ya baba yamashakoraboseke yapakarabokoyabagaseke. Pokea nguvu za Mungu, pokea nguvu za Mungu, pokea nguvu za Mungu, pokea nguvu za Mungu, pokea nguvu za Mungu. Mungu akupe nia rohoni, nia ya rohoni, nia ya rohoni, nia ya rohoni. Ya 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 yakaraboko yabagaseke. Pokea, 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 pokea. Enda kumshukuru Bwana Yesu. Liitie jina la Bwana, liitie jina la Bwana. Ramotoko yabagaseke, ramoto yabasandaraboseke, yamashako yabagaseke. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu.
Njoo mwanao, njoo mwanao, njoo mwanao, batizo leo, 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 batizo leo. Ya pakaraboseke, ubatizo Roho Mtakatifu, ubatizo Roho Mtakatifu, ubatizo, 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 mito ya Roho Mtakatifu, mito, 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 mito mikubwa, mito mikubwa. Mungu akubarikishe, Mungu akubarikishe, akubarikishe, garikishwa, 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 garikishwa katika Roho Mtakatifu. Ya mashaka ya baba, ya mashaka ya baba, ya pakarabota kaseke, mito tena, mito tena, mito tena, mito tena, furika, furika, furika katika Roho Mtakatifu, furika. Ya karabababa, ya karabababa, ya karaboko ya bagaseke. Mungu akufurikishe leo, akufurikishe leo, mito ya mafuriko, mito ya mafuriko ya Roho Mtakatifu, mito ya mafuriko, mito ya mafuriko, mito ya mafuriko, mafuriko mapya, mafuriko mapya, mafuriko mapya, mafuriko mapya ya yes, pokea, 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 yakarababababa, yaparaboko ya bagaseke, yamashaka ya bababa, pokea, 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 garikishwa tena. Mungu akugarikishe kwa mito, kwa mito, kwa mito, kwa mito, mito ya Roho Mungu, mito ya Roho Mungu, mito, mito, mito. Yamashaka ya baba, yamashaka ya baba baba, yapakaraboseke, yamashaka ya baba, yapakaraboseke, yamashaka ya baba baba. Pokea mito, Mungu akubarikishe mito, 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 mito ya Roho Mungu. Jaza Roho, jaza Roho, mito ya Roho Mungu, mito ya Roho Mungu. Yamashaka ya baba baba, yamashaka ya baba, yapakaraboseke, yamashaka ya baba baba. Pokea, pokea, pokea. Yesu, zaidi, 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 mito, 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 mito ya Mungu, mito ya Mungu, mito ya Mungu, mito ya Mungu. Pokea, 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 makelele. Enda kumshukuru Yesu, enda kumshukuru Yesu, enda kumshukuru Yesu. Anakupa, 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 anakubatiza. Mshukuru, anakubatiza. Mshukuru, anakubatiza leo. Mshukuru, anakubatiza leo, anakubatiza leo, anakubatiza leo. Yes, Yesu, Yesu, zaidi, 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 mito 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 zaidi. Yakaraboseke, yapakarabababa, yapakarabababa, yapakaraboseke, yapakaraboseke. Zaidi, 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 zaidi. Ya Yesu, Yesu, Yesu. Jambo jipya linafanyika. Mungu anatenda, mito inamwagika, mafuriko, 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 mafuriko ya mvua Roho Mtakatifu, mafuriko ya mvua, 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 mvua ya Yesu, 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 Yesu. Akarabosaka, akarabosaka, ya Yesu.
Arandarabo, arandarabababa. Si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho wako. Si kwa uwezo wala si kwa nguvu, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho Bwana Mungu wetu. Kunywa, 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 kunywa maji yaliyo hai, maji yaliyo hai, kunywa, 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 kunywa maji yaliyo hai, maji yaliyo hai. Yataraboseke, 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 yatarabosaka, yaparaboseke. Ya asante Yesu, asante Yesu, unafanya jambo kubwa, jambo kubwa linatokea, jambo kubwa linatokea, jambo kubwa linatokea. Uamsho, uamsho umetokea, uamsho unatokea, uamsho umetokea, uamsho umetokea, uamsho umetokea. Revival, revival, fire revival, fire revival. Yakarabosaka, yakara, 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 yakara. Usipite kwa yeyote, usipite, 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 usipite Yesu, usipite Mwokozi, usipite awaye yote, usipite, usipite, usipite. Wenye chupa na achiliwa kwa nguvu, kwa nguvu. Neema ni ajabu, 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 neema ni ajabu. Wajaze wote, wajaze wote, wajaze wote, wajaze wote, wajaze wote, wajaze wote, wajaze kwa nguvu, wajaze kwa nguvu, wajaze kwa nguvu, katika jina la Yesu. Ikarabo, yakarabo, bobo, yakarababababa, yakarababa, yakaraboseke, yakorabaseke. Mighty name, mighty name, mighty name of Jesus. Yakaraboseke. Neema zaidi, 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 zaidi Bwana, zaidi, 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 zaidi Bwana, zaidi Bwana, zaidi, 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 mwongeze zaidi, mwongeze zaidi, mwongeze zaidi. Oya mashaka ora mashaka ya baba baba, ora mashaka bazanda raboseke ya mashaka raboseke ya baba baba, ya pakaraboko ya bagaseke, ya daraboshe ya bagaseke, ya karaboko ya bagaseke, ya karaboseke ya bozanda. Bwana Yesu, Bwana Yesu, inua tena kanisa, inua tena kanisa, inua tena kanisa, inua tena kanisa, huisha tena kanisa, huisha tena kanisa kwa nguvu za Roho Mtakatifu, huisha kanisa tena, huisha kanisa tena kwa nguvu za Roho Mtakatifu, huisha kanisa tena kwa nguvu za Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu.
Usinipite Mwokozi, na usinipite wale wote Mwokozi. Oya mashaka yatarabosaka yatakarabosaka ya Mungu akuonyeshe furaha ya mbinguni, akuonyeshe furaha ya Roho Mtakatifu, akuonyeshe furaha ya mbinguni, akuonyeshe furaha ya Roho Mtakatifu. Yatarababababa. Mungu akuonyeshe furaha ya Roho Mtakatifu, akuonyeshe furaha ya mbinguni. Yataraboseke yatarabosaka.